Ya kwanza, chama chetu kimekuja na vipaumbele 7 katika ilani hii. Vipaumbele vikubwa 7. Sio kwamba hatujazungumza mambo mengine, lakini kuna vipaumbele 7 ambavyo cha kwanza ni kujenga uchumi wa watu wa kujitegemea utakaozalisha ajira milioni 12. Ya pili, tutatoa huduma bora na zenye staha za jamii kwa watu wote. Kipaumbele cha tatu ni kuboresha miundombinu ya usafirishaji na uchukuzi. Kipaumbele cha nne ni kusimamia haki, usawa, demokrasia na usalama wa raia wa Tanzania. Kipaumbele cha tano ni kulinda na kusimamia ardhi na rasilimali za taifa. Kipaumbele cha sita ni kuimarisha muungano na mahusiano ya kimataifa, na kipaumbele chetu cha saba kikubwa ni kulinda mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kifupi, hivyo ndivyo vipaumbele vyetu. Lakini kwa dondoo tu tunasema kwa kifupi katika vipaumbele hivi kwa undani wake, tunaposema kujenga uchumi wa watu unaojitegemea na utakaozalisha ajira milioni 12, chama cha ACT Wazalendo kama nilivyosema kitazalisha ajira milioni 12 na kitajenga uchumi wa kujitegemea usiotegemea mikopo na misaada katika kufanya shughuli za maendeleo katika kuleta ustawi wa watu. Tutahakikisha uchumi wetu unawatoa mamilioni ya wananchi katika umaskini na sio kuwa na uchumi wa kitakwimu unaowadaa na kuneemesha wachache na kuwafukarisha walio wengi. Katika hilo chama chetu kitafufua ahadi yetu ya kwanza, kitafufua na kujenga na kuwezesha ujenzi wa viwanda vipya vitakavyomilikiwa na wazalishaji vijijini, na tutahakikisha angalau 85% ya malighafi za viwanda zinazalishwa ndani na zinatokana na wazalishaji wa ndani. Tutalinda haki za wafanyabiashara wadogo wadogo na kuruhusu kufanya biashara katika maeneo ya miji kwa maana ya machinga na maeneo yenye mikusanyiko ya watu, badala ya kila siku machinga na wafanyabiashara wadogo wadogo kutimuliwa katika maeneo yetu. Tutaanzisha na kuimarisha masoko kwa siku za usiku, masaa, mwezi, hususani kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Masoko haya yatakuwa katika mitaa. Kuna mitaa itakayofungwa kwa masaa 12, kuna mitaa itakayofungwa kwa masaa 24, na kunakuwa na masoko ya mwisho wa mwezi ili kina mama na wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kufanya kazi. Kwa upande wa wafanyakazi, tutapunguza PAYE ili kuweza kuwaongezea wafanyakazi kipato chao kiweze kumudu maisha yao. Lakini pia tutajenga nyumba 500,000 katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya watumishi wa umma, wazee na watu wenye ulemavu. Mwisho, katika kipengele hiki tutarejesha mfumo wa ukokotoaji wa mafao unaomnufaisha mstaafu kulipwa kwa mkupuo wa 50% kuliko ilivyo sasa. Lakini kikubwa zaidi, tutawaunganisha wafanyabiashara wadogo wadogo, wazalishaji katika mfumo wa hifadhi ya jamii, kuwawezesha wapate mikopo, wapate bima ya afya na kinga dhidi ya ajali na majanga katika biashara. Katika kipaumbele cha pili, tutajitahidi kutoa huduma bora au tunaahidi kutoa huduma bora na zenye staha kwa jamii kwa wote. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya afya. Tutahakikisha watu wote wanapata matibabu bora kwa huduma zote kusipokuwepo na matabaka na vifurushi, na tutafungamanisha mfumo huo na hifadhi ya jamii. Tutagharamia bajeti ya serikali ya afya kwa 100% na kuondoa utegemezi wa wahisani katika sekta ya afya. Tutatokomeza kabisa ugonjwa wa malaria na kuangamiza mazalia ya mbu nchini kote hususani kupitia kampuni ya kitaifa ya Kitanzania ya Biotech Products Limited ambayo itaanzishwa ili kunyunyizia dawa katika mazalia ya mbu na kutokomeza kabisa malaria nchini katika kipindi cha miaka 5. Tutaboresha upatikanaji wa huduma bora za afya vijijini kwa wakati wote kwa kuweka vifurushi vya motisha kwa wafanyakazi wa afya vijijini na kuajiri kuwawezesha wataalamu wawili wa afya katika kila kitongoji ili kuratibu kufuatilia mienendo ya afya kwa kaya na mitindo ya maisha na viashiria vya magonjwa. Katika eneo la elimu, tutatoa elimu bora bila malipo, elimu bure katika shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya ufundi VETA na vyuo vya utabibu mpaka elimu ya shahada ya kwanza. Tutapiga marufuku michango yote ya kugharimia mahitaji ya msingi ya elimu ikiwemo mitihani, masomo ya ziada, vitabu, chakula, ulinzi na miundombinu yote katika shule. Tutarasimisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia na kujifunzia kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Tutaweka huduma ya internet bure, bora na ya uhakika katika shule za sekondari na vyuo vyote nchini. Tutasamehe na kufuta madeni ya mikopo ya elimu ya juu iliyotolewa kwa wahitimu wote wa elimu ya juu. Tutabadili sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu na kuhakikisha mikopo ya elimu ya juu inatolewa kwa wanavyuo vyote kwa ajili ya kujikimu, hususani chakula na malazi. Katika eneo la huduma ya maji, tutawekeza kiasi cha trilioni 10 ndani ya miaka 5, wastani wa trilioni 2 kila mwaka kwenye kumaliza kabisa tatizo la maji na ukosefu wa maji salama kwa wananchi. Tutatoa maji bure kwa kila kaya maskini na watu wenye ulemavu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tutatengeneza miundombinu ya maji taka na kuunganisha majumbani katika miji na majiji. Kwenye eneo la nishati, tutashusha bei ya kununua umeme, tutapunguza gharama ya kuunganisha umeme, tutahakikisha uunganishaji wa umeme ndani ya siku 10 baada ya kufanya malipo, na taongeza matumizi ya gesi asilia CNG kwenye magari na kuunganisha magari yote ya serikali, mabasi ya mwendokasi, malori pamoja na mabasi ya mikoani na vyombo vingine ili yatumie gesi. Tutaongeza kiasi cha umeme kinachozalishwa kutoka megawati 4031 za sasa mpaka megawati 9365 kufikia mwaka 2030. Katika huduma ya hifadhi ya jamii kwa wote, tutatoa pensheni kwa kila Mtanzania aliyeko katika mfuko wa hifadhi ya jamii aliyefikisha miaka 60. Tutatunga sheria ya kuwezesha mifuko ya hifadhi ya jamii kutoa mafao ya bima ya afya, bima ya mazao ya majanga kwa shughuli za kilimo na mifugo na fao la bei. Tutawezesha kila Mtanzania kujiunga na mfumo wa hifadhi ya jamii unaowezesha kupata bima ya afya, bima ya majanga na ajali na pensheni na kupata mkopo nafuu. Kifupi, ACT Wazalendo itamlipa pensheni kila mtu katika nchi hii aliyefikisha umri wa kustaafu. Katika eneo la mawasiliano na uhuru wa habari, kipaumbele chetu hiki, tunatoa ahadi ya kupunguza gharama na kuondoa ukomo wa vifurushi. Wale wanaonunua vifurushi kuna ukomo, tutaondoa ukomo wa vifurushi vya mawasiliano. Tutafuta sheria zote kandamizi zinazopora uhuru wa habari, wanahabari na vyombo vya habari na kutunga sheria mpya zinazotoa uhuru wa habari. Tutahakikisha mabaraza ya madiwani na wabunge linarushwa mubashara vikao vyote kwa kutumia mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari. Tutahakikisha upatikanaji wa mtandao wa internet kuboresha Bure na bora na kuboresha huduma hiyo katika taasisi zote za umma na maeneo ya wazi. Kifupi, maeneo yote ya umma na serikali yatakuwa na wifi ya bure. Katika eneo la kusimamia haki na usawa na demokrasia na usalama wa raia, kuondoa hizi za kutekana tekana na watu wasiojulikana, ndani ya mwaka mmoja tutafufua na kukamilisha mchakato wa kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Watanzania mtaruhusiwa kushiriki kikamilifu. Tutavunja mara moja tume ya uchaguzi iliyopo na kuanzisha tume mpya huru ya uchaguzi ambayo mchakato wa upatikanaji wa watumishi wake hautawajibika kwa rais. Tutaanzisha ofisi ya uwakili wa umma itakayokuwa huru. Tutaunda upya jeshi la polisi na kuliimarisha kitaaluma kutoka kuwa chombo cha mabavu, yaani police force, na kuwa chombo cha huduma na haki ambacho ni police service. Tutafanya uchunguzi wa matukio yote ya utekaji na utesaji na mauaji ya raia na kutoa ripoti ya kina kwa umma ndani ya siku 100 za kwanza. Eneo la nne ni kuimarisha miundombinu, muungano na mahusiano ya kimataifa. Tutahakikisha mchakato wa katiba mpya unazingatia kuwepo kwa muungano wa haki, uwazi, usawa, lakini pia tutahakikisha Zanzibar inanufaika na mamlaka yake kwa mambo yasiyo ya muungano. Tutaacha kuitawala Zanzibar kama koloni. Tutapitia mikataba yote ya kimataifa na kiuchumi, hasa inayohusu madini, mafuta, gesi, rasilimali za bahari na ardhi na mikopo, ili kutazama maslahi ya taifa. Tutaendelea kuunga mkono ukombozi wa Sahara Magharibi, Palestina, Rohingya na mataifa na jamii zinazotawaliwa kwa mabavu na kupinga vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa kwa nchi kama Cuba na Venezuela. Katika eneo hilo pia tutaanzisha mashirikiano yenye manufaa ya pande mbili kwa kujiunga na Umoja wa BRICS na jumuiya zote zenye mlengo wa dhamira ya dhati ya kuwezesha ukombozi na maendeleo ya jamii kiuchumi, kisiasa, kisayansi, kiteknolojia na kijeshi. Eneo la tano ni kulinda na kusimamia ardhi na rasilimali za taifa. Licha ya utitiri wa rasilimali zetu uliopaswa kutufanya tuogelee kwenye maisha ya staha na heri, tuserebuke kwenye ukwasi na tuwe mfano wa kuigwa kwa wenzetu barani Afrika na kwa nchi za kusini. Badala yake, Watanzania tumefanywa watu wa makanta, masikini katika nchi tajiri. Serikali ya ACT Wazalendo itahakikisha upatikanaji na ulinzi wa ardhi na rasilimali zote za taifa kwa kufanya yafuatayo. Tutarejesha ardhi kwa wananchi walioporwa na kunyang'anywa kutokana na ubinafsishaji na uwekezaji holela uliofanywa na serikali zote za CCM. Tutahakikisha wananchi wanakuwa sehemu ya umiliki katika miradi na shughuli za uwekezaji katika ardhi. Ilivyo sasa, mwekezaji anakuja, tunaondolewa, na yeye anabakizwa kwenye ardhi. ACT Wazalendo katika sera yake inasema wamiliki wa ardhi watakuwa ndio wamiliki wa miradi na shughuli za uwekezaji katika ardhi kwa usawa na mwekezaji, kwa maana ya land for equity. Unatoa ardhi yako kama mtaji, anayekuja aje awekeze fedha, mnakuwa wote wabia katika ardhi hiyo. Tutahakikisha wananchi hawaondolewi kwenye ardhi zao bila kushirikishwa na kulipwa fidia kamili ya haki kabla ya kuondolewa na kuhamishwa. Tutaharakisha utekelezaji wa mradi wa Mchuchuma na Liganga wilayani Ludewa mkoani Njombe na mradi wa Kabanga Niko wa Nikeli wa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera na kuhakikisha utekelezaji unaanza ndani ya mwaka mmoja.
Tutaweka mikataba yote ya ardhi na rasilimali kwa wananchi iliyoingiwa na itakayoingiwa na kwa ajili ya kukuza na kuongeza uwazi na uwajibikaji. Serikali ya ACT Wazalendo itachukua hatua kali dhidi ya watumishi wote waliohusika katika mikataba yote iliyoingiwa na inayoiingizia taifa hasara kutokana na uzembe. Tutatunga sheria za uwajibikaji wa makampuni kwa jamii na tutaweka 5% ya faida inayokwenda moja kwa moja kwa kijiji chenye mradi husika katika miradi ya uwekezaji. Tutazuia kupanuliwa kwa hifadhi na kupitia upya mipaka ya hifadhi, vijiji na makazi. Katika jambo ambalo liko kwa kiasi kikubwa sasa hivi ni upanuzi wa hifadhi zinazomeza ardhi za wanavijiji na wananchi wanapigwa na kufukuzwa katika maeneo yao. Sasa sisi kama ACT tutazuia kuendelea kupanuliwa kwa hifadhi hizi na tutapitia upya mipaka ya vijiji na makazi inayopakana na hifadhi ili kutenga ardhi za wananchi. Tutakabiliana kikamilifu dhidi ya uvamizi na uharibifu wa wanyamapori wenye mazao na makazi ya watu, ikiwemo kusimamia uvunaji wa wanyama waharibifu ili kulinda uhai. Tutabadili mfumo wa utalii nchini kutoka kuwa ule wa package safari na kuhamasisha mfumo wa utalii unaofanyika malipo ya ndani kwa maana ya backpack safari ili kuhakikisha fedha zote zinabaki ndani. Tutahakikisha sekta ya huduma, hoteli na utalii zinazalisha na kuhakikisha zinatumia bidhaa za kilimo, uvuvi na mifugo zinazozalishwa ndani. Na mwisho tutatanua wigo wa utalii na kuwekeza kwenye miundombinu, matangazo, ujenzi wa mahoteli na huduma za kijamii katika ukanda wa utalii wa nyanda za juu kusini na maeneo mengine.